Hapa nimekuwekea bidhaa za aina tofauti tofauti kwa ajili ya jikoni. Kuna hivi katio katio hapa vya aina tofauti tofauti. Kuna hii hapa ambayo jikoni unaweza kaitumia katia katia vitunguu, cabbage, mboga mboga kama unavyoona namna hii ni hii hapa, lakini pia kuna nyingine ambayo tunaita 7 Max. Hii wanatumia sana kwa wale watengeneza crisps, kaukau. Inatumika katia kaukau kama unavyoona bidhaa ya hivi au kaukau ile ya urembo. Lakini pia kuna bidhaa kama chips cutter ambayo inakata chips zinatoka zote katika level moja, ambayo mashine yake ni hii hapa. Unakuwa unaweka tu kiasi chako hapa juu, ukipress namna hii vinatoka vyote size moja. Lakini pia tuna mashine za mkono za aina tofauti tofauti. Hii tunaita manual blender. Blender hii unaweza ukatumia kukatia mboga mboga pia, lakini pia unaweza ukatumia kusagia nyama, unaweza ukatumia kusagia chakula cha mtoto, lakini pia unaweza ukaitumia kama mixer au katia kabeji, vitunguu na pia karoti kwa ajili ya kachumbari. Inakuwa na bidhaa zake tofauti tofauti. Hii tunaita food processor. Hii food processor ina maajabu saba. Hii inaweza kasaga karanga, anaweza akatumia kusagia nyama, anaweza akatumia katakatia mboga, anaweza pia akatumia kublendia juice na vitu vingine mbalimbali. Hapa tunaye blender moja ambayo ni maalum kwa ajili ya kusaga vitu vikavu. Katika blender za kawaida hatuwezi kusaga juice ya carrot mpaka uwe na mashine ambayo inakamua na kuchuja. Lakini ikiwa na hii blender yangu ambayo ni aina ya heavy duty, unaweza ukasagia juice ya carrot ikatoka smooth kabisa. Mfano halisi hapa umeona tumeweka mahindi, tumesaga, imetoka unga kabisa. Unaona? Lakini pia tuna bidhaa zetu aina mbalimbali. Kuna halogen oven ambayo inatumika katika kuokea. Unaweza ukaokea keki, nyama, chips bila mafuta pia katika halogen oven hii. Lakini pia kuna pressure cooker. Hii inachemsha maharage kwa dakika 35. Hii ni ya umeme. Kwa hiyo ukishaweka kwenye umeme pale unabonyeza kile unachotaka kufanya. Kama ni keki utabonyeza upande wa keki. Then yenyewe itakuonyesha ni muda gani natumia na ikishamaliza itajizima yenyewe. Lakini pia kuna vyombo vingine mbalimbali kama tunavyoziona. Kuna hotpot nzuri za kisasa ambazo zina uwezo wa kuhifadhi chakula cha moto kwa muda mrefu. Kuna thermos za chai pia, kuna popcorn maker ambazo ni portable, zinabebeka kirahisi sana hizo. Unaweza ukatumia nyumbani kwa ajili ya kupasulia mahindi ya popcorn au kwa ajili ya karanga kwa ajili ya chai ya asubuhi. Kwa waandaaji, mimi ningewaomba wafanye kitu kimoja katika hii setting ya music yao. Watafute namna ya kuseti jukwaa ambayo itakuwa vizuri zaidi, ambayo itakuwa mbali, huu muziki usio na wakera wafanyabiashara. Sometimes unapokuwa unaongea na mteja unalazimika kutumia nguvu kubwa sana kuongea na mteja kwa sababu sauti unakuta iko juu sana. Sasa muda wa jioni mara nyingi ndio muda wa biashara, na wenyewe muda wa jioni ndio wanafungulia muziki unakuwa uko juu sana. Ndio changamoto tunayoipata hapo sana. Kwa jina langu mimi naitwa Alpha Wilson Akio. Mimi ni ofisi yangu ni mobile shop, inatembea popote pale. Naweza nikaa kama sasa hivi niko katika maonyesho haya, nikitoka na kwenye maonyesho mengine Mwanza, baada hapo nakuwa Musoma, narudi Geita, baada hapo tuna vituo vyetu tunakuwa tunatembea mikoani, kanda ya ziwa hii yote tunatembea.
Kwa majina naitwa Isa Ali, na kwa kipindi hichi nimewaletea bidhaa nzuri wa watu wa Bukoba. Pia tumewaletea kama perfume nzuri, na sio perfume nzuri tu, tumewaletea pia perfume kwa bei nzuri. Wateja wa Bukoba karibie, kuna makeup nzuri pia ambayo tumewaletea, na kuna ukitaka perfume za kupima pia tumeleta, saa nzuri na OG pia ya tumeletea pia kwa bei ambazo zina punguzo la maonesho haya ya East Africa. Changamoto labda tuko hapa kwa waandaaji wajaribu kubalance sauti ya miziki ili wateja wanapoingia tukaweza kuwafikia au kuweza kusikilizana. Mziki ukiwa mkubwa ni mtihani, kwa sababu kwa mazingira sasa wewe nyewe kuna muda unatoka hapa kichwa kinauma kwa ajili ya kelele kubwa muda wa biashara, lakini mziki ungeweka ule kuanzia jioni, hata kwetu sisi ingekuwa sio changamoto kubwa, lakini muda ambao unatakiwa upate biashara, kufanya wewe biashara, mziki ukawa nini kubwa kidogo kama mtihani. Ila kwa kujipanga, nashukuru wamejipanga vizuri na kizuani kuna utofauti mkubwa kati ya mwaka jana na mwaka huu. Mwaka juu pamechangamka mapema.
Jina naitwa Mr. Ashraf Swedi, muuzaji wa nguo upande wa wanaume. Ninazo nguo, nauza nguo aina ya tisheti, mashati, staff jeans za maofisini, jeans, kadeti nzuri na Nguo zote za mazoezi pamoja na mabegi ya mgongoni na masanduku pia. Ninapatikana mtaa wa Jamhuri, kata Miembeni, hapa Bukoba mjini. Karibu mkabala na hospitali ya mkoa government, barabara ya kwenda Bukoba Secondary School. Karibuni sana, bei zetu ni nzuri sana. Tumewaletea mzigo mwingine humu Sabasaba, tupo Sabasaba. Ukiingia unaingia banda la mkono wa kushoto, banda la pili kutoka kwa Mr. Opeka ndio unapatikana. Pamoja na hilo, tuna changamoto moja tu ya inayotukabili sisi wajasiriamali ambao tumejitokeza humu kushiriki kwenye maonesho. Tuna changamoto ya muziki. Muziki unakuwa juu sana. Hata ukiwa na mteja unashindana jinsi ya kuelewana kufanya biashara, inakuwa ni kero. Tunaomba uongozi unaohusiana na haya maonesho wajaribu kulichukulia ili swala la muziki kupata ufumbuzi. Imekuwa kero sana. Muziki unatusumbua mno, muziki wanaopiga sana juu sana, tunashindwa kuelewana na mteja. Hiyo ndio changamoto muhimu sana.
Almaarufu naitwa Esther Electronics, napatikana Tabata, Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi nipo kwenye maonyesho mkoa wa Kagera. Nauza vyombo vya jumla na rejareja, vyombo vyangu kutoka Uingereza. Na pressure cooker na rice cooker na mat cooker. Karibuni sana wadau, na unapotaka nikuletee popote ulipo vinakufikia kwa wakati, kwa bei nafuu. Nauza vyombo kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 50,000 unavyotaka wewe, na tunakufungia vizuri, vinakufikia popote pale ulipo. Napatikana pia Kariakoo, mtaa Muheza. Napatikana mikoa yote Tanzania, unaponihitaji na kufikia kwa wakati.
Vyombo vyenu ni used, vinatoka wapi na wapi na wapi?
Vinatoka vingi na vinatoka Uingereza. Vingi vinatoka Uingereza. Hapa nimeleta tu vichache, lakini vingi kabisa viko Dar es Salaam. Unaweza kupata wheelchair, ukapata baskeli, microwave, vitu vingi sana kwa kweli. Changamoto kubwa kweli ni viingilio. Changamoto ya kwanza, unajua unapoweka kiingilio mtu anasema nalipa kiingilio kwenda kunywa bia. Unajua mara kwanza wakati tunaanza vivutio vilikuwa hakuna. At least sasa hivi hata vivutio vimekuja. Sasa labda ungekuwa naweka kuanzia saa 9 jioni ndio naanza kufanya viingilio. Lakini swala viingilio kwa Bukoba wenyewe, wakazi wa Bukoba hawalipendi. Hawalipendi kabisa. Kwa hiyo ni changamoto ya biashara, pia na mziki sasa hivi ambao wame control mziki ni changamoto kubwa sana, hatuwezi kuongea na customer wetu, hatuwezi kuongea na wateja, ilikuwa ni vurugu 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 vurugu. At least sasa hivi wametusikia, wamepunguza kabisa mziki. Tunaweza kuongea na mteja akatuelewa. Lakini tunapotumia sauti kubwa kuongea tunaumia taya. Yaani inabidi ukiwa na sauti kubwa unatumia muda, yani unatumia nguvu kubwa kuongea. Kwa hiyo kwa hilo ametusikiliza, amelifanyia kazi.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.